Kuimarika, tunakoimarika iko nguvu tunayotarajia yaweza kuivaa miili yetu, nguvu ya ufahamu wa kawaida, nguvu ya ufahamu wa kawaida, ya uelewa wa kawaida. Uelewa wetu unaweza kuongezeka sana mpaka tukawa na ufanisi kwa mambo mengi sana, lakini pia uelewa ule unaweza ukashawishi mkono wa Mungu na nguvu za Mungu za ziada zilizo zaidi ya uelewa wa mwanadamu kuoperate na kuendesha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kihistoria ni kwamba watu waliokaa kanisani ilikuweko nguvu waliokuwa wanaisubiri, ilikuweko namna ambayo walikuwa wanatarajia ingekuja kutokea. Ingawa kama nilivyosema Jumapili, kwa kipande kikubwa waliokuwa wakikaa kanisani hawakuwa na matarajio yoyote ya kwamba ni wao ama kuwepo kwao pale kanisani unaweza ukasababisha Mungu akaja kutokea wakati fulani. Kwa ikawa wanakuwepo kanisani kwa sababu ni utaratibu wa kuwepo kanisani. Lakini matarajio ya kwamba kuna chochote ambacho Mungu atakuja kufanya kinachoweza kuwatoa katika unyonge uliokuwa umeendelea kwa kipindi fulani na kwa wakati fulani, ni hali ambazo sehemu kubwa waliokuwa wakiwemo imani wakati wote walikuwa wamekata tamaa kwazo. Lakini pamoja na hayo, wale waliokaa hemani au kanisani kwa moyo wa dhati ni moja kati ya watu waliokuwa wamestaarabika sana duniani. Ni moja kati ya watu ambao busara za hapa na pale zilikuwa zikitajwa juu yao. Haleluya. Busara za hapa na pale zilikuwa zikitajwa juu yao. Ilikuwa inatarajiwa, inategemewa kwamba kutoka kwao yatatoka maneno yenye busara ama yenye hekima. Kutoka kwao yatatoka maamuzi yenye busara au maamuzi yenye hekima. Na ndio maana mpaka leo mtu ambaye anaweza akawa anakuwepo kanisani kwa nguvu nyingi na kwa uvumilivu wa kila namna, huwa akitamka neno ambalo alikukusudiwa, watu hushtuka kwamba ise, na wewe unayeshinda kanisani, kwa sababu wanajua kuwepo na kushinda kanisani kwingi lazima kupelekee uwe na uwezo wa kujua lipi uzungumze wapi, lakini pia lipi uzungumze wapi kitokee nini, na kwamba katika kile utakachozungumza, kile utakachofanya kitakuwa kimelenga kuleta majawabu ama kuleta faida katika jamii itakayokuwa
Malaya nao wanapendana, walevi nao wanapendana, mateja nao wanapendana. Mapendo ni nini? Mapenzi ni nini? Malaya nao wanapendana, mateja nao wanapendana. Mapendo ni nini? Mapenzi ni nini? Bwana Yesu anasema mkiwatendea mema wale wanaowatendea mema ninyi, kuna tendo gani la ziada mnalolifanya? Si waovu pia hufanya vivyo hivyo? Malaya nao wanapendana, walevi nao wanapendana, mateja nao wanapendana. Una ziara gani kwenye maisha yako? Una nyongeza gani kwenye maisha yako? Malaya nao wanapendana, walevi nao wanapendana, mateja nao wanapendana. Una ziara gani kwenye maisha yako? Unanuna, unavura, maneno machafu toka kinywani mwako. Malevi nao wanapendana, malaya nao wanapendana. Unanuna, unavura, maneno machafu toka kinywani mwako. Una ziara gani? Walevi nao wananunuliana bia, malaya nao wanapongezana. Walevi nao wananunuliana bia, malaya nao wanapongezana. Una ziara gani kwenye maisha yako wewe? Wananyonga msokoto, wanashea, wanavuta, unanyongeza gani? Ukipenda anayekupenda, una ziada gani? Wewe una ziada gani? Tunashare haleluya amina, kaote moto kwa amani. Tunashare haleluya amina, kaote moto kwa amani. Una nyongeza gani? Una ziada gani?